Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale Tanzania na nje ya Tanzania, hususan matukio ya kimichezo. Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League iliendelea Jumapili ya Disemba 25, 2022 ambapo michezo mitatu ilishuhudiwa katika viwanja vitatu tofauti, ambapo mchezo wa kwanza Kagera Sugar walikuwa wakiwalika Geita Gold FC katika dimba la Kaitaba Stadium kule mkoani Kagera, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2, magoli ya Kagera Sugar yakitiwa kimiani na Deus Bukenya dakika ya 32 na Anwar Jabiri dakika ya 53, huku magoli ya Geita Gold FC yakitiwa kimiani na Geoffrey Manyasi dakika ya 41 na Daniel Yanga dakika ya 88. Lakini mchezo wa pili Mbeya City FC walikuwa wakiwalika Tanzania Prisons katika dimba la Sokoine Stadium kule mkoani Mbeya, mchezo ambao ulimalizika kwa Tanzania Prisons kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mbeya City FC. Magoli ya Tanzania Prisons yakitiwa kimiani na Zabona Hamis dakika ya 27 pamoja na Samson Mbangula dakika ya 47. Lakini goli pekee la Mbeya City FC likitiwa kimiani na Baraka Mwalabunju dakika ya 61. Mchezo wa tatu uliopigwa siku ya Jumapili Disemba 25, 2022, Azam FC walikuwa wakiwalika Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Azam FC. Magoli ya Young Africans yakitiwa na nyavuni na Fiston Mayele dakika ya 31, Aziz Ki dakika ya 33 na Faridi Musa dakika ya 78, huku magoli ya Azam FC yakitiwa kimiani na Abdalla Sopu aliyetupia magoli mawili katika dakika ya 27 na dakika ya 47. Panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena Jumatatu ya Disemba 26, 2022. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na habari na matukio ya kimichezo yanayojiri kila siku nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania.